Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake. Hii ni sehemu ya wanawake, tunaona maajabu ya wanawake, tunaona vitu vingi sana vya wanawake. Na hapa ndani ya jarida basi ni sehemu pekee ambayo unapata mifano mingi ambaye wewe unaitizama uweze kujifunza namna ya kutoka kimaisha, aweze kujifunza mbinu mbalimbali za wanawake jinsi wanavyopambania ndoto zao za maisha yao. Karibu sana, jina langu naitwa Messi Kitundu. Mtazamaji, ndani ya jarida leo tuko na dada hapa ambaye napenda ajitambulishe yeye mwenyewe alafu atuambie anafanya shughuli gani haswa. Wanawake tusikae kizembe, tumsikilize kwa makini sana huyu dada, tutajifunza vitu vingi sana jinsi anavyopambana kwenye ndoto za maisha yake. Karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Jitambulishe, unaitwa nani, alafu utuambie pia kidogo unafanya shughuli gani.
Kwa sura nadhani wananijua au hata kwa jina pia ni maarufu. Kwa jina anaitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike. Natokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master, bondia bora wa kike Tanzania na Africa kote.
Tuko na bondia wa kike hapa kama alivyojitambulisha kwa manjonjo, umemsikia. Hebu tuambie, tupe ka historia kidogo kwanza. Umeanza ukiwa na umri gani? Kwa sababu tayari nakuona ni binti mdogo sana. Labda utuambie sasa ulianza ukiwa na umri gani na kwa nini pia ukaamua kuingia kwenye uwanja wa ngumi?
Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 19 na nilishaishiwa tu kwa sababu mwenyewe baada ya kumaliza darasa la saba hapo nilikuwa kwenye mpira, maana fani yangu zamani ilikuwa ni mpira.
Ah, mpira wa miguu.
Kwa hiyo darasa la saba masomo yakawa yanabana sana, nikawa nimeachana na mpira. Ingia form 1, form 2 nikafeli, kwa kuwa napenda penda mazoezi tena, timu ambayo nilikuwa nachezea ilikuwa Mburahati Queens pale ikawa imekufa. Nikawa ipo tu mtaani na fanya tu mazoezi uwanja wa Kifa, ndo nikakutana na kocha Kwame. Akanishawishi akasema mbona kama una kitu hivi, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukimbia, tunakimbia ile jogging kutoka hapa Mburahati tunaweza tukazunguka Ubungo hiyo Mataa kule, tunarudi huku Kagera Manzese, sijui tunatokea hapo njia panda tunarudi tena uwanjani. Akanishawishi, mimi ndo nilikuwa mwitikiaji bora, kama mwitikiaji mimi nisipoenda siku hata jogging hainogi. Wale walikuwa wanapenda sauti yangu.
Sawa sawa.
Basi wamenikanishawishi na kweli akafanikiwa, japo kiasi nilikuwa nampiga kalenda, naambia Jumatatu. Jumatatu, kwa sababu nilikuwa naona mchezo mgumu ambao kwanza nilikuwa sina hata idea nao.
Ulikuwa unaogopa?
Vibaya mno. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kupigwa, sina watu wanakufa kabisa ulingoni.
Ulikuwa unaogopa kupigwa?
Lakini katika kunishawishi kweli nikaitikia wito. Fanya mazoezi hapa kama ndani ya miezi 4 5 hivi. Ninapopiga piga mabegi haya nikajua mbona kama naweza hivi hapa, akija mtu mimi namuua hapa.
Ukaingia mazima.
Nikamwambia hebu nitafutie mtu hapa nimpige. Nikapata mpinzani wangu wa kwanza anaitwa Sarafina Bela. Yeye mwenzangu tayari alikuwa professional, kwa tayari na mapambano kama 6 au 5. Mimi ndo kwanza naanza.
Na wewe ukaanza naye
Nikaanza naye huyo, lakini nilichokipata anajua yeye mwenyewe. Lakini katika pambano hilo la kwanza pia nikavunjika mkono.
kwa mara ya kwanza tu.
Mechi ya kwanza, raundi ya kwanza nikavunjika mkono, akacheza mkono mmoja lakini nikashinda.
Ah, hongera. Kabla hatujaendelea sana kwenye ngumi, unatudokeza kwamba ulikuwa kwenye mpira. Hebu tuambie huko kwenye mpira hali ilikuwaje na kwa nini pia ukatoka kabla hujashawishiwa kuja huku? Kitu gani ambacho uliona ni kigumu? Lakini pia kwa nini unapenda fani hizo, mpira, ngumi, nini, vitu kama hivyo?
Yaani kabla sijaingia huko kwenye ngumi nilivyokuwa nacheza mpira, ifika darasa la saba kwa sababu kutoka silikuwa saa 12 mpaka saa 1, na kipindi kilikuwa kigumu sana kile.
Jioni.
Kwa sasa mpaka mimi nakuja kumaliza masomo na timu yenyewe pia ilikuwa inalegalega, viongozi wenyewe wakawa wamepotea. Kwa hiyo hadi nakuja kumaliza darasa la saba amna, timu yenyewe ishakufa. Kwa nikasema tu nikae hivi hivi bila mazoezi, mwenyewe nishazoea mazoezi. Kuna kipindi nikawa najichanganya na wanaume hapo uwanja wa Rugwai, nacheza cheza nao. Nikaona tena na wenyewe vijana wenyewe walikuwa wanajiita sasa hivi wanajiita sola. Wanaenda kucheza saa 4, sasa saa 4 jua kali. Ndio maana wenyewe wanajitaga solar power. Mimi nikaacha nikaa naamka saa 12, sasa nikaa nimeenda kutafuta fani ya kujifunza kushona cherehani. Maeneo ya msikiti wa Ngamia pale. Anashona kwa alfajiri, naenda zangu uwanjani saa 11 nafanya mazoezi mpaka saa 12. Narudi nyumbani naoga, nafanya kazi zangu, saa 2 naenda zangu darasani kwenye kushona.
Tuendelee sasa hapo kwenye boxing. Kwa mara ya kwanza ulivyoshawishiwa na mwalimu wako na wewe mwenyewe ukaamua kuingia, uliona uzito haswa ni nini kwenye swala la, yaani ukitofautisha kwenye mchezo wa mpira na huku, uliona kitu gani ambacho labda ulikuwa unaona kwamba hichi kinaweza kikawa ni tatizo kwako?
Ugumu upo na wala hata sikufurahia, kwa sababu ni mchezo ambao ni hatari na mgumu sana. Ila kutokana na jinsi nilivyokuwa najituma mwenyewe nikawa najiona naweza, kwa sababu mpira Ukichoka unaweza ukatoa pasi ndefu kule ukabaki unatembea. Lakini ngumi huku useme hamna pasi pale.
Na hamna muda wa kupumzika.
Pale useme hata ugeuke ugeuze shingo yako utapigwa ngumi moja ya sikio unaenda kudondoka.
Umepigwa.
Kwa hiyo itabidi uache. Kwa hiyo boxing ni mchezo ambao mgumu sana. Hasa hususa kwa sisi wanawake. Sasa ni mchezo ambao wa hatari kabisa. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kwa sababu sisi kwa wanawake hatuna vikingio vingi ambao kama wenzetu nje, kwa sababu nilibahatika kwenda South Africa nikataliwa kucheza pambano kwa kutokuvaa nini ya kuzuia maziwa.
Kwa nini umesema kwa sisi wanawake?
Wenzetu wanaume wanavaa zile za kuzuia huko sehemu zao za siri.
Wawe salama.
Ehe, wawe salama kwa ajili wasipigwe kwa chini ya underbelt. Sasa na sisi pia tunatakiwa tuvae. Tunatakiwa tuvae ile ya chini na huku kwa ajili ya kwenye maziwa.
Ah. Ya usalama.
Sasa unajua moyo wenyewe tena ndio umekaa huko. Lakini kwa hapa kibongo bongo hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta mtu saingie kweli unaweza akapiga ngumi ya kifua. Sikaa unakuwa shangaa maziwa yanauma.
Mpaka ukaisikia kabisa. Umeshashindana mapambano mangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa mapambano kama 12.
Ambao umeshapigana.
12.
Mangapi ulishinda na mangapi ulishindwa?
Nimeshinda 9, nimepoteza 3.
Eh bwana. Na hayo ulioshindwa unafikiri ulifeli wapi? Kitu gani kilikufanya ukashindwa?
Pambano langu la kwanza niloshindwa au labda nilopigwa ilikuwa nicheza na Mzimbabwe. Lakini nikija kuiangalia mechi kabisa moja kwa moja sikuona kama nimepigwa kwa sababu nilikuja kuchezea hapa hapa kwetu Tanzania, ila akawa wamempa yule mgeni. Ila kwa mimi nikiwa nairudia ile video kila siku mpaka leo au hadi kesho bado huwa roho inaniuma. Sikuona kitu ambacho cha kufanya mimi kupoteza mpaka wakaamua kumpa mgeni. Japokuwa wao wenzetu hata ukienda kwao nje huko hata umpige vipi labda afe au aache pale kwenye ringi ujue ndo wewe umeshinda, lakini utampiga adondoke hata mara 20 akinyanyuka ujue mshindi yeye, sijui kapasuka kachanika. Lakini baada ya pambano mkishamaliza wote ujue kashinda yeye, labda akiacha ndo wewe umeshinda. Pambano la pili nimeenda kucheza South Africa. Bega likawa limeshtuka, maana nilikuwa na tatizo la bega kidogo, kwa hiyo raundi kama ya tatu nikawa nimeacha. Pambano la tatu nilopigwa nimecheza Uturuki, ilikuwa raundi 10. Tumecheza sasa, sio sema nimepigwa, tumepigana kwa sababu tulipigana wote. Ila mwenye kwao ni kwao, akapewa yeye. Huaga mimi naona majaji wanachofanya huwa analizika nacho. Yaani kwa mapambano ya nje asilimia nyingi tunaona hata makaka zetu akina Fadhili Majiha, kuna John Chua alitokaga hapa alienda Ghana kule akampiga mtu knockout tena akaacha. Lakini alivyorudi huku Tanzania matokeo akabadilishwa, akaambiwa amepigwa yeye. Kwa hiyo hata ukisoma kwa box record pale inaonekana John Chua akapigwa yeye, lakini yeye ndo alishinda. Kina Fadhili Majiha anacheza na mabondia wakubwa kabisa wenye nyota 4, 5 huko. Alikuwa anawapiga wanadondoka hata mara 3, mara 6. Lakini pambano likiisha wameshinda wao wenye nchi. Lakini wanamtambua Fadhili Majiha ni bondia wa aina gani.
Wakati unaingia kwenye huu mchezo wa ngumi, familia, ndugu, jamaa, marafiki, mahusiano, vilikuchukuliaje hivyo vitu?
Tuanze kwanza kwenye familia. Familia kiufupi, yani ni walilipokea ni swala ambalo ni geni na tofauti kwao, kwa sababu ukiangalia kwenye ukoo labda familia nzima hakuna mtu ambaye alikuwa anacheza ngumi kusikia ehe.
Hakuna hata historia.
Labda kwa kusema labda upande wa mama, kwa sababu alikuwa anacheza basket mpaka mikoani huko kasafiri safiri.
Ah.
Ehe, hata mpira wa miguu pia akacheza, na ndio maana kwenye mpira mimi alikuwa ananisupport, lakini huko kwenye boxing na yeye kipindi mimi najua mimi nakuja mazoezini alikuwa anajua mimi naenda mpirani tu, mazoezi anafanya tu kama mazoezi yake ya kwanza. Kwa hiyo siku ambayo napata pambano namwambia nahitaji dua zako. Naondoka kwa nyuma ndo anapata mwana leo anapigana leo.
Akashtuka kwanza.
Akabaki kwanza mdomo wazi. Sasa nimeshinda na afu mkono ukawa nimevunjika. Najiuliza narudije nyumbani?
Kwa mara ya kwanza hiyo.
Ikaa kitimtimu, ila bahati nzuri pale nilipokuwa kwenye pambano nilibahatika kuwa na dada. Akawa yeye amerudi nyumbani, ameshinda lakini wenzio wamemchukua, wamempeleka kwenda kula huko. Sasa akabidi adanganye danganye, kumbe kipindi hicho mwenzie niko zangu naniliu Sinza Palestina, nimewekwa mapumziko pale kidogo, nasubiriwa kufanyiwa marekebisho ya mkono.
Hajasema kama umeumia. Oh, unasubiri matibabu.
Kweli kaa nimerudi na ogo langu, nikaa nimefikia hapa hapa jimu, tunajiuliza na kocha pia anatafakari atanipeleka vipi.
Eh.
Hajawahi kwenda kuzungumza na mamangu. Asi akachukua makapteni mawili akiongoza na Idi Mohamed au Idi Baba na Fadhili Majiha, kapteni wa pili huyo, ikabidi akaenda nyumbani akaongeongea na mama.
Akawa kalipokea vizuri. Kirudi upande wa pili katika jamii, yani aliniona kama sijui ni mtu wa aina gani.
Mm.
Anapenda sana mchezo wa kiume yule.
Eh.
Yule muuni. Mchezo gani ile? Yani wakawa hata ukipita wanakushangaa huyo hapo, yani nikawa hata sina amani.
Yaani walikuwa hawakupi nani ya kukusupport.
Kapigwa sasa mpaka mkono kavunjika sasa, na ile kuvunjika mkono ndo wakateka advantage hapo hapo kuzungumzia, si unaona kapigwa mpaka kavunjwa mkono.
Mm. Eh.
Safari nyingine wanamvunja mikono, nakwambia yote miwili.
Umeona sasa?
Kasa hasa dua ndo zimekuwa hivi kweli jamani.
Eh.
Kaa kurudi tena upande wa mahusiano, akawa sasa hata mwanaume mwenyewe mwingine kutongoza tena anaogopa, naona mwanamke gani ukimtongoza nitapigwa hapa.
Eh. Kwa wakawa wanakukimbia.
Kwa hiyo vikawa vipengele kama hivyo vidogo vidogo.
Hongera sana. Lakini pia anayetizama msichana kama wewe na anatamani kuingia kwa huku, vigezo na masharti haswa huwa ni yapi?
Asante.
Ukiangalia kwenye umri au kwenye mwili labda pia au hata modo tu kama mimi anaruhusiwa. Yaani labda kuna kilo kadhaa, kuna nini? Yaani kuna vigezo gani?
Kwa vigezo na masharti vipo, lakini ni vichache vichache. Kwa mfano kama kwa sisi upande wa wanawake, kwa mfano kama labda umejifungua kwa kutumia operation, hauwezi ukaruhusiwa.
Mm.
Kwa mfano kama una magonjwa ambayo unajua ya zinaa yale mengine, huwezi ukaruhusiwa kwa sababu sasa hivi tunapimwa afya.
Mm. Ah.
Ehe, kama sisi watoto wa kike lazima utapimwa, kuna HIV, kuna mimba utapimwa, magonjwa ya kuambukiza kwa ngozi. So pale lazima mili tugusane gusane.
Mm. Mm, na jasho.
Jasho lile. Kwa hiyo kwa upande wa kike ni hivyo tu vidogo vidogo. Sana sana labda useme tukiwa na mshono huwezi ukashiriki kwa sababu mshono unaweza ukapigwa ukafumuka na wewe pia ukatafuta madhara mengine.
Mm, kifo.
Sasa kama hata una matatizo ya moyo, moyo wako mkubwa huwezi ukashiriki. Lakini ukiwa na afya bora unaweza ukashiriki.
Mm.
Na kama upande wa kilo natakiwa tulingane kilo, kama kuanzia hata wapo kilo 80 kwa 80 mwenzie, 100 kwa 100 mwenzie, kija 90 kwa 90 mwenzie, 80, yani katika uchezaji.
Ah. Kwenye uchezaji, hiyo kwenye pambano.
Kwa hiyo kama mimi huwa nachezea 52, lazima mwenzangu awe na 52, hata kama akipungua kidogo 51, 52, tunaweza tukacheza.
Mm.
Kuna wa 55, kuna 60, kuna 57, 58.
Mm.
Wote hao wanaweza wakacheza hapo. Pambano langu wa kwanza nimecheza 47, yalofuatia yote ni 52 kamili.
Mm. Na bado unakuwa uko vizuri tu.
Nashukuru Mungu.
Kwenye vyakula kuna aina ya vyakula ambavyo mnashauriwa kula au pia kuna ratiba maalum ambayo mnapewa kula kwamba kuna muda fulani unatakiwa ule, muda fulani usile, au kuna kiwango fulani cha chakula unatakiwa ule, inakuwa ikoje hapo? Lakini pia kwenye pambano huwa inasemekana huwa kama kuna dawa dawa mnaongezea wakati wa pambano ile, labda sijui dawa kwa ajili ya ngumi na nini, kuongezea nguvu, sijui kitu gani. Hebu tupe ukweli hapo kabla hujaongelea chakula, alafu uje utuambie kwenye pambano.
Hapo kwenye nguvu kusema eti dawa ni uongo, dawa ni mazoezi.
Ehe, kwenye vyakula hujanijibu, vyakula vyenu vinakuwa vikoje?
Kwenye vyakula,
Maana naona mamisi waga wana vyakula vyao, wana muda wao.
upande wa vyakula
Mm.
baadhi tunatakiwa tusile na vingine tunatakiwa tule.
Mm.
Hususa yani kama kwa mfano nazungumzia labda sina mechi, takiwa kula labda hata ugali wa dona au hata kama hizo chips ambazo wanasemea kwa mara moja moja, lakini si nzuri sana kwa sababu mwili hautakuwa na nguvu.
Mm.
Sana ugali wa dona au unakula wali, upata ndizi, matunda matunda, maji kwa wingi, juisi kipindi una mechi.
Mm.
Hiyo unatakiwa kuvitumia sana, ila maji ya baridi sio sana. Hiyo hairuhusiwi sana maji ya baridi.
Kwa nini juisi, maji kwa sababu gani? Vinaweza vikasababisha nini?
Huwa vinazidisha kilo sana. Kama ukiwa kwenye mechi na kilo zako zinatakiwa ziwe kama ni 52 52 hiyo hiyo.
Ah.
Unakula na kupumzika kwa wakati ni muhimu. Unafanya mazoezi muda wote tu unazurura juani, huwezi ukawa na nguvu. Ule upumzike.
Mm.
Pilipili haitakiwi, nakata pumzi. Hayo maji ya baridi ndio yanaenda kuganda kabisa kwenye mapafu.
Mm.
Kwa hiyo vyakula pia huwa kocha huwa anatuambia, na wewe una mechi angalia vyakula, huwa anakataza kabla.
Mm.
Sasa huwezi ukawa mwanamichezo unavuta sigara, unakunywa pombe, starehe wewe huko labda uko klabu mpaka saa 9, saa 10.
Mm. Unalewa kwenda mbele.
Ai, siwezi ukawa mwanamichezo bora.
Ah. Stumai, kwenye kwa wasichana huu mchezo, wewe umecheza michezo mingi na unapenda michezo migumu. Unafikiri kwa wanawake kikwazo ni nini?
Kikwazo naweza nikasema kipo labda hakuna. Ila siku zote wenyewe Waswahili wanakuambia kizuri
Mm.
kinajitangaza, sijui ndo kinajiuza, kibaya sijui kinajitembeza.
Kinajiuza. Kina
Naamini kama ukiwa mwanamuziki bora au mwanamichezo bora, ukiwa unaonesha juhudi zako, ina maana watu wote watakukubali.
Mm.
Uwezi ukawa unataka ufike pale ambapo unapotaka wewe, au unasema maproducer au mapromoter wakupe pambano, lakini kumbe ukiangalia wenyewe labda ni bondia tu ambaye wa kawaida. Uwashawishi mpaka wao useme wafanye kila wakati wawe wanataka kukuona kwenye ringi. Ukiwashawishi, naamini ukifanya vizuri, ukiwa unacheza vizuri, mapambano utakuwa unapata mara kwa mara. So kama mimi nikikaa kwa mfano kama kwa muda mrefu, utakuta mashabiki zangu wananiulizia, tunatamani tukuone, kwa sababu wananijua. Kazi yangu si kazi mbovu, nikienda pale napigana, napigana kweli. Kwa hiyo hata kama ni kwa wanamuziki, naona kafanya Diamond ku promote muziki wake, anatafuta njia aina mbalimbali za kufanya muziki wake uwe mkubwa. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi kutafuta watu ambao walionizidi uwezo, nizidi kucheza nao, niweze kuwashinda na mimi niwe bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kujituma. So kusema changamoto, mradi watu waendelee kukuona, waendelee kukupa thamani, anaweza. Lakini kama ukifanya vibaya utaendelea tu kusema kila siku unaonewa.
Kulaumu watu.
Kulaumu watu, oh mimi hawanioni. Mbona bondia mzuri, bondia mzuri umecheza na nani? Anakujua nani? Watu unaimba, unaimbia huko chochoroni. Tengeneza muziki wako, pambanie. Ina maana watu wote ukitoa nyimbo kama unaona hata na kina Zuchu anaimba nyimbo ambazo tukiziona sasa hivi kila mtu anatamani uwe nayo. Wanajitahidi kufanya vizuri. Na kweli wanajulikana mpaka nje nchi za watu huko. Hata kama mimi nimepata bahati ya kwenda South Africa, nimeenda Uturuki. Tayari lazima wataingia kwenye box record wangu, wanaangalia huyu Stumai Muki, huyu, huyu sawa, huyu mlete kidogo tunamweza weza yeye.
Yeah, hapa kashinda, hapa kashinda.
Na yeye pia ukiwa mzuri zaidi naye pia ni mbaya, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayekutaka. Naona kama Fadhili Majiha alikuwa ni bondia mkubwa na sasa hivi nambari 1 kwa Tanzania hapa na Africa na duniani huko namba 5.
Kivipi?
Ni bondia ambaye mkubwa kwenye kilo zake hapa kibongobongo ilikuwa hakuna mtu anayemtaka, watu wote wanamkimbia kwa sababu wana uwezo ambao ni mkubwa
Kwa hiyo uwezo ukizidi pia unakosa kazi.
kabisa. Kwa hiyo ndo Waswahili wenyewe wanakuambia hata ukiwa tajiri shida, ukiwa maskini shida, kwa hiyo unatakiwa uwe katikati kidogo.
Inabidi ucheze hapa yani.
Haya kabisa, kwa sababu hakuna mtu anayependa kila siku Yanga ikashinda ikashinda, kifungwa nayo anafurahi.
Lakini pia kwa mchezo huu wewe tangu umeuanza na jinsi unavyoona sasa malengo yako, mafanikio ya malengo yako yako kwa kiasi gani?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka mpaka hapa nilipofika, kwa sababu zamani Stumai ilikuwa ni Stumai yule wa kawaida. Stumai ilikuwa hajulikani na mtu aina yoyote, lakini Stumai hii media kama hizi, nashukuru kama nyie ITV, nishakuja hata kwenu pale kama vipindi vile vitatu nishakufanya. Zamani nilikuwa nikiona kina Kanumba wanaigiza kwa ITV nilikuwa nashangaa nasema, lakini leo hii na mimi nimepata chance ambayo kujulikana na taifa zima na bungeni hata nishaenda.
Unajiona mwenyewe.
Nimekaa nimekula na wabunge kipindi hicho na Profesa J pia nilipeleka mbunge Sofia Mwakagenda huyo ndo tupelekaga Dodoma. Tukakaa bungeni tukaenjoy. Kwa hiyo nashukuru, na kwa malengo yangu Stumai wa leo na wa kesho kutwa kwa sasa hivi au na mwaka ambao unaokuja, natamani sasa nimiliki vitu ambavyo sina. Yaani hata kama ni una nyumba nzuri, usafiri, maisha mazuri ambayo kile nakula kile ambacho nikikitaka kwa muda huu sasa hivi natakiwa kula ni ile.
Sio unafikiria utavipata.
Sio yani ninafikiria sasa, kwa sababu ukishakuwa na hela unatamani kula kitu hichi, umeambiwa wewe mwanamichezo unatakiwa ule. Kuna sababu kuna vitu vingine ambavyo vile vya kula kula, maglukosi, mayogurt haya tunatakiwa tu vile vile sana. Kwa sisi sasa huku tunashindwa kuvipata, ndio vitu vya kuongeza nguvu katika mwili.
Yeah.
Lakini muda mwingine tunavikosa. Ndio hivyo tunapambana pambana, tutachukua glucose moja ile 500 tutachanganya kwenye maji ile ndio tunakunywa.
Unapambana nayo. Lakini pia hujawahi kufikiria kitu kingine cha ziada ukiachana na ngumi? Hujawahi kufikiria labda baadaye uje kuajiriwa, labda baadaye uje kufanya kitu kingine tu tofauti na hiki?
Kwa kuajiriwa uongo. Sasa hivi usema hao wa kuajiriwa wenyewe wanatafuta wafanye kazi, watafute kazi, yani wajiajiri wao wenyewe.
Ajira.
Mimi kwa baada ya boxing kwa natamani niwe mfanya biashara mkubwa, na ndo kama nimeanza hivi sasa hivi nauza, yani useme kama mtumba ama hususan nguo za mazoezi.
Nguo za michezo.
Ninaambia track, mtu akiniambia nataka track, sijui bukta, sijui kataweti, nguo za michezo, na hata pia na mashati pia huwa nauza. Mashati ya kike na ya kiume. Siku hizi kuna mashati yameingia oversize. Wanavaa sana wanawake.
Ambayo kwa hata nikiwa na wateja wangu huwa nafanya. Kwa hiyo kwa baadaye natamani niwe na duka kubwa kabisa nimeandika pale Stumai Muki Champion na picha yangu ikiwepo pembeni, kwa sababu ngumi zina mwisho zikifika kwenye miaka 45 au kama kwenye 40 tusizani tena kama nitakuwa na nguvu kama ambazo nilizokuwa nazo hapa. Kwa hiyo inabidi nijiwekeze kabla sijafika kule juu ninapoenda.
Sawa sawa. Unahangaika kabla ya kustaafu mchezo huu.
Kabisa, lazima nijitengenezee mazingira. Unaambiwa miundombinu yako mwenyewe baadaye ndio itakulia, sio kuanza tena kuwasumbua watu. Nguvu zako ulizitumia wapi? Kwa hiyo nguvu zangu nataka niziwekeze sehemu fulani, baadaye zije kunisaidia tena mimi mwenyewe.
Baada ya kustaafu mchezo. Lakini pia upande wa familia, hujawahi kufikiria sasa kuwa mama kwenye ndoa yako na nini, ukawa mke wa mtu hivi, yani hivyo, au unaona hiyo inaweza pia kukuletea vikwazo kwenye mchezo wako?
Hapana, haiwezi kaletea kikwazo. Kuna muda huwa nafikiria, natamani niwe na mume wangu sasa hivi, kama hususan kama ifika usiku natamani sasa hivi mume wangu angekuwa kalala hapa na mimi nimelala hapa. Unajua vitu hivyo lazima nivifikirie kama mwanamke.
Kama binadamu.
Ehe, na hususa upande wa mtoto, ninaye mtoto, ninaye binti ambaye ana miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo binti ninaye tayari, natamani na mimi niwe na familia. Familia ambayo naimiliki mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mchezo hata ukiwa umeshazaa wala haisumbui. Ni wewe tu nguvu yako.
Ni wewe tu nguvu yako na jinsi unavyojitunza. Ndio kama nilivyokuambia, tunarudi nyuma before. Mwana michezo, starehe za ovyo ovyo unatakiwa upunguze.
Lakini pia Stumai, nilivyokusikia sikia mpaka tukakusaka mpaka kuja huku, tulijua labda ni mtu ambaye tutakutana na pande la mkono. Ila mimi nikiangalia mkono wako naona kama wa kwangu hivi. Sasa hebu niambie mashindano yote ambayo umecheza na umeshinda mashindano wa 75%, maana mashindano 12 ukishinda mashindano 9 ni parefu sana. Unashindaje wakati mimi naona mwili uko kawaida?
Ndio hiyo nakwambia.
Au ndio ile sio lazima uwe na misuli inatembea sijui.
Ah, kabisa. Wengi huwa wananishangaaga, ndio maana wananiitaga bondia mrembo hapa. Kuna kipindi nilipewaga jina hivyo. Maana kuna pambano nilichezaga ambayo ilikuwa la wanawake mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 3. Siku ya wanawake duniani, ambayo nilicheza main card na Chimwemwe Banda. Kwa hiyo nilipewa bondia mrembo kushinda mabondia wote wa kike hapa Tanzania. Kwa kweli mtu akiniangalia kwa haraka haraka hivi anaweza akasema, yaani yule Stumai yule.
Anajua misi labda.
Wewe maana wengine hata ukiingia huko kwenye FB sijui Instagram message kule ukiingia inbox. Ah, wewe uje tu bora nikuoe mimi. Si wewe, wewe mtoto acha ngumi wewe. Utajaribu sura, unajua maneno yanakuwa hayo ni mengi mengi. Kwa mimi nishazoea, naona ni kawaida tu. Japo kama ulivyosemea mwili, wengi wanajua mtu ukiwa mcheza ngumi, sura yenyewe iwe imekakamaa, alafu uwe na misuli, na kukwambia hii misuli yenyewe mimi sina hapa.
Iwe ngumu.
Uniona hivi niko soft nakwambia.
Na ngumi unapiga na unashinda vile vile.
Ah, kabisa. Wewe wananijua.
Stumai, hebu ongea na msichana ambaye anakutizama anatamani kuingia, lakini pia unakuta kizuizi ni vile ambavyo ulikuwa unasema wewe, yani ndo mzazi haelewi mchezo huu. Ongea na wamama, ongea na wababa, ongea na wazazi ambao hawaelewi vipaji vya watoto.
Wazazi au walezi, baba au mama, ukiwa unanisikia, ukimsikia hapa unaniona ni bondia wa kike Stumai Muki, nadhani wengi wananijua sana. Ninachopenda kuambia, kuna wale wa darasa 7 mtoto kafeli, kuna wa form 4 hapo, wengine ndio wale wasiotaka shule walioishia katikati kama mimi hapa form 2, lakini nikajikita huko kwenye boxing. Ila ninachowaambia, mchezo wa boxing ni mchezo wa kawaida ambao kama unapika tu au labda unashona. Kwa kama mtoto anatamani kufanya kitu, hiyo kwenye boxing, sijui mpira, msapoti. Tunaona wenzetu wazungu nje wanatushinda sana. Mtoto atangia akiwa mdogo idea yake ile wanaendeleza mpaka anakuwa nayo. Kwa hiyo ninachowaambia wazazi, msiwabanie watoto. Ukiona mtoto anahitaji boxing mruhusu. Sasa hivi ni fursa, ni kazi kama kazi zingine tu. Kwa sababu ninashukuru Mungu sasa hivi nishapata kama wasichana 4 5 nikawaleta hapa gym na mpaka leo wapo. Wanaendelea. Na wazazi wengine ambao hata walikuwa makocha, walikuwa na watoto zao wa kike lakini walikuwa wanawaficha, hawataki kuwaleta kwenye boxing. Lakini sasa hivi hata wao makocha walikuwa na watoto wa kike, sasa hivi imekuwa kila mtu bondia yangu huyu atakuwa kama Stumai Muki. Yaani sasa hivi tumekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ninachowaambia, Stumai wa leo sio wa kesho tena. Kwa hiyo mimi nguvu zitaisha. Ukiwa na mtoto wako ana umri mdogo, ukiona anapenda boxing msimamie ili azidi kufika juu zaidi, aweza akanishinda hata mimi tena akawa tena sio Stumai Muki.
Huo ulikuwa ni ujumbe wa bondia Stumai hapa, anawaambia wazazi, jamani, msiwabanie watoto, tusikariri tu nenda shule, nenda shule, shule aende, lakini na kipaji chake pia kiendeleze ili tuwapate kina Stumai wengine wengi sana wa baadaye. Stumai, mimi nikushukuru sana, najua una mambo mengi sana ya kuongea, lakini siku nyingine pia tutakutafuta ukiwa uko darasani. Umeniambia una darasa unafundisha, ukiwa darasani tutakuwa tunakufuata, tunaangalia jinsi unavyotengeneza vipaji vya wanawake wa Tanzania. Asante sana. Lakini hebu niage kwanza na ngumi zako.
Asante sana.
Mimi bado siamini mkono wako. Mbona kama tunaweza tukacheza tu.
Oh. Huu navunja huu kabisa mkono wako huu.
Mbona mtazamaji ndugu yangu nahisi kama nyundo fulani hivi. Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana.
Haya, poa. Mtazamaji wa ITV, umeenjoy kumsikiliza Dada Stumai hapa leo. Ametufundisha jinsi vipaji unavyoweza kupambania vipaji vyako wewe mwenyewe. Yaani yeye amejipambania yeye mwenyewe, kahangaika kwenye mpira, kahangaika, lakini kajipambania mpaka amesimama. Sasa hivi ni Stumai bondia mrembo ambaye anajulikana sasa hivi sana, anafanya mapambano yake vizuri kama ulivyomsikia. Usiwaeke watoto mbali na vipaji wewe kama mzazi, maana sisi wamama ndo huaga shida. Ukija kwa baba tena ndo kabisa kila kitu mnaita ni uni. Hamna uni, ni jinsi tu wewe mwenyewe unavyokichukulia, unakipokeaje, na mtoto pia unamsupport vipi. Mimi na jina langu naitwa Messi Kitundu. Endelea kutazama ITV Super Brand. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.